Kuna vitabu vipo, hivyo vitabu ukiwa nacho hicho kitabu mtu akiingia akuoni,
Kikishika tu.
ukikishika. Mimi ninavyo hivyo vitabu
Okay.
na mkitaka nitawaonyesha.
Bwana.
Yaani ukikishika hicho kitabu mtu akuoni, unapotea.
Kwa hiyo
Uchawi ni elimu, elimu ambayo watu au viumbe wa kwanza kuwa nayo ni majini. Uchawi ni elimu ambayo viumbe wa kwanza kuwa nayo ni majini. Majini wao wana uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia mbali na uchawi. Mfano, kuyeyuka. Nadhani unakufahamu kuyeyuka, anapotea tu.
Mtu anapotea tu. Pap.
Jini kuyeyuka kwake ni rahisi kwa sababu ni maumbile yake ambayo Mungu amemuumbia. Lakini binadamu anapoyeyuka lazima iwe kuna kitu amekifanya kikamuwezesha akayeyuka. Umeelewa vizuri eh? Sasa hiki kitu ni nini? Umeelewa? Kwa binadamu kuyeyuka kuna mambo mengi sana yanayoweza kumfanya mwanadamu akayeyuka. Unaweza ukawa si uchawi, lakini yako mambo ambayo yanaweza yakamfanya binadamu akapotea. Mfano, kuna vitabu vipo, hivyo vitabu ukiwa nacho hicho kitabu mtu akiingia akuoni,
Kikishika tu.
ukikishika. Mimi ninavyo hivyo vitabu
Okay.
na mkitaka nitawaonyesha.
Bwana.
Yaani ukikishika hicho kitabu mtu akuoni, unapotea.
Kwa hiyo
Iko ni kitabu ambacho mimi nimegewa na mmoja kati ya mzee ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana Pangani, Tanga. Mimi kipindi wakati niko mdogo nasoma elimu ya dini, nilikuwa nina kanuni ambayo hiyo ilikuwa ni siri yangu ya kupita mahospitalini. Napita mahospitalini na waombea dua wagonjwa, lakini pia nawapa zile huduma watu ambao hawana ndugu, kuwauguza niseme hivyo. Yes, nilikuwa nafanya hivyo. Sasa kuna siku moja nilikutana na mzee katika hizo harakati zangu. Kakutana na mzee mmoja, kamfanyia huduma ile, tukamaliza pale. Akaniambia wewe ni mwanafunzi? Nikamwambia mimi ni mwanafunzi. Wa wapi? Nikamtajia chuo nilichokuwa nakisoma. Akanambia sawa, sasa unajua kaswida gani yoyote ile, kaswida yoyote ile unaoifahamu wewe inayotaja sifa za Mungu ni ipi? Nikamsomea kuna nashidi moja, ya Allahu ya Allahu ya Allah. Yule mzee akafurahi sana. Akanambia soma, soma babu, soma, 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 soma. Alafu wakati tunasoma nichue miguu. Kwa nikawa nasoma huku na namchua, na mkanda kanda miguu, na mkanda kanda. Simjui yule mzee. Basi muda wa kuingia darasani ukanikuta pale. Nikamwambia babu, muda huu mimi natakiwa niwe darasani. Na kipindi kile tunasoma unajua bwana elimu hizi sasa elimu zina ugumu wake. Kipindi kile ilikuwa ukichelewa bakora zake sio za masiara. Watu ambao nimesoma nao mimi Tanga wanalifahamu hilo kwa miaka yetu sisi. Sasa nikamwambia mzee, muda wa darasani umefika. Akanambia mbona upo darasani unasoma?
Yaani upo darasani unasoma.
Unasoma na niko naye pale hospitalini Odini. Ameendelea tu. Lile sikumuelewa pale haraka haraka. Kawa naendelea tu.
Ikaendelea mpaka ikanikuta saa 12 niko pale. Wakati mwingine tunasimama tunaongea kidogo, ananiambia muendelea, fanya. Nisomee maneno ya Mungu hayo matamu. Basi nikawa namwimbia. Baadaye wakaja watoto zake. Kaja watoto zake wakaendelea naye, mimi nikamwomba ruksa nikaondoka. Zikapita siku, nilipokuja pale tena nikamkosa yule mzee.
Wakati uliondoka ulienda madrasa au
Nilirudi madrasa.
Baada ya kufika kule ilikuwaje? Kufika kule madrasa, maana alisema upo pale lakini
Okay, sawa. Sasa nimefika madrasa, jambo la kwanza niliwafuata marafiki zangu. Fuata marafiki zangu, nikawa nimekaa kimya na wasikia wao wataongea nini. Sababu kuna ustadhi wetu mmoja bwana, mwalimu wetu huyo alikuwa hatari. Alhamdulillah, sasa hivi Allah kamkhitari, Allah kamchukua, lakini alikuwa hatari sana huyo bwana. Nikawa nimekaa kimya na wasikiliza wenzangu wananiambiaje habari za leo. Sababu kama usipokuwepo lazima habari zako bwana yule akirudi hivi. Sasa watu wapo kimya. Kabidi niwaulize, jamani, leo mmesoma nini?
Tumesoma nini tena na ulikuwepo?
Leo mmesoma nini? Wakaniambia hivyo hivyo. Bwana we vipi? Kwa maana ulikuwa hauelewi darasani? Kaniambia jamani, mimi sikuwepo darasani. Sikuwepo darasani. Tuna wanafunzi, ukuwepo vipi sasa wewe unawaza wanawake uko darasani unasoma unawaza wanawake. Naambia sikuwepo darasani kabisa. Nyinyi wakati mnasoma mimi niko Bombo hospitali. Wale watu wanakataa, bwana hapana. Wewe ulikuwepo darasani ukaulizwa maswali ukajibu ukafanya hivi. Ile ikanifanya niwe na hamu ya kutaka tena kuonana na yule mzee.
Mzee.
Ile siku ya pili yake sikuweza kwenda. Siku ya tatu yake nikaenda. Kwenda pale nikamkosa yule mzee. Nikaridhika kwamba basi, na sikuwa tena na namna, kwa sababu wanafunzi hutumii simu, utampataje? Sikuwa tena na namna ya kumpata. Nikarudi zangu chuoni. Wallahi niko narudi, nimepanda aisi za Magomeni, Tanga kuna Magomeni. Nakutana na mtoto wake ndani ya aisi. Mtoto wake wa kike nakutana naye ndani ya aisi. Nasalimiana naye. Hapo bwana mzee yuko hapa, ambaye mzee wamempeleka Pangani, lakini mimi Alhamisi nitaondoka. Na pale madrasa tulipokuwa tunasoma siku za weekend zilikuwa ni mbili, ni Ijumaa na Alhamis. Mimi Alhamis nitaenda. Nikaona hili ni gepu, nikamwambia basi naomba hiyo Alhamis itakapofika wewe njoo pale chuoni niulizie, mimi pale maarufu. Sikuwa na simu, wewe ukifika pale niulizie utanipata, twende. Yule basi akaja pale, fika pale akaniulizia siku hiyo Alhamisi akanipata, tukaenda kwa yule mzee. Kufika kule kwa yule mzee akanipokea vizuri, ndo nilimuona yule nani. Ni mtu mkubwa mno, mtu mkubwa sana, alikuwa ni sharifu. Akawaambia watu wake kwamba huyu mtu aliyekuja ni mgeni wa Mungu, huyu ni mgeni wa Mungu. Ajabu sasa, nataka nikushangaze tena, yule binti niliyekutana naye kwenye gari nilimkuta yuko kule Pangani.
Ulitoka naye huko?
Nilitoka naye huku, nimemkuta yuko huku Pangani.
Na yule ambaye ulitoka naye?
Na yule, yani tumefika, yule ananishangaa, umefikaje?
Bwana.
Sasa yule nilotoka naye kule, yule nani?
Wakati nimemkuta huko.
Umeelewa vizuri eh? Yule nilotoka naye kule, yule ni mambo ambayo kuingia akilini ni ngumu sana. Sasa hebu jiulize, ikaweje kaweje hapa, palipitikanika kitu gani hapa wakati mtu niko naye pamoja na tukafika katika nyumba pamoja, imekuwaje nikamkuta mwingine kule ndani?
Na yule uliokuja naye sasa Kwa hiyo wote wawili unawaona.
Yupo. Sasa haikuwa hivyo kwamba wote wawili nawaona, lakini tulipofika pale yule mwingine hakuwepo tena. Yaani yule ambaye niliyekuja naye amevaa nguo zile zile. Unajua kwenye purukushani pale, yule ni mtu mkubwa pale, ana watu wengi, mimi nimeenda kumsalimia hivi na vile. Akawa anaambia watu, huyu ni mgeni wa Mungu amekuja hapa, Lakini kuja kwake hapa ye mwenyewe hajui amefikaje. Sasa kwenye kuwaita watoto zake kutugea vyakula, anamuita fulani, njoo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi kichwani mwangu sasa, mzee ananiambia mimi sijui nimefikaje wakati nimekuleta.
Wakati mimi na
Nikabidi nimwambie babu, mimi huyu ndo kanileta. Sasa yule kwa kuwa ni mwanamke pale kuna watu wengi, ikabidi atoke. Mzee akaniambia hapana, huyu hakukuleta wewe.
Okay.
Huyu hakukuleta. Sasa ndo baada ya kutoka pale nikakaa naye chini ule kwenye kusalimiana. Nikamwambia wewe nilikuwa na wewe kule, akaniambia kutwa nzima ya leo mimi niko hapa.
Usinitafutie matatizo. Nikaonekana kama nimetoroka.
Kutwa nzima ya leo niko hapa. Sasa ndo kukaa sasa na watu wa pale wananigia historia yule mzee hivi na vile, nikakaa naye pale karibuni wiki na hivi na vile, mambo yakaendelea. Yule mzee sasa ndo akanigea jazaa ya kitabu baada ya kuna mambo kutokea, mitihani alinipa hivi na
Hicho kitabu kinaitwaje?
Iko kitabu hakina jina hicho bwana. Na si kimoja, alinigia vitabu vingi. Alinigia vitabu vingi. Moja ya maajabu ya kile kitabu alichonionyesha na niliyoyaona wakati pale ananipa, siku ile aliniambia panda mgomba. Kapanda mgomba. Akaniambia umwagilie, nikaumwagilia. Akanambia unataka uone ukubwa wa Mungu leo? Nikamwambia naam Sheikh, nataka nione ukubwa wa Mungu. Akanambia haya, chukua hiki kitabu, funua ukurasa fulani, soma hizo aya. Nasema ni aya lakini ni maneno ya Kiarabu. Basi nikawa nayasoma yale maneno, ule mgomba unakuwa. Wakati nayasoma ule mgomba unapanda.
Hapo hapo hivi live.
Hapo hapo unapanda, unatoa ndizi na ndizi zinaiva.
Na unaweza ukachukua ukala.
Sio unaweza, nimechukua na nimekula na watu wamekula. Yule mzee alikuwa maarufu na alikuwa kiboko sana Pangani.
Alikuwa anafahamika kwa jina gani?
Bana. Sasa kumtaja jina bila ya ruksa ya watoto wake na kadhalika, sidhani kama itakuwa inapendeza, lakini kafariki.
Okay.
Amefariki ni kama miaka 5-6 imepita nyuma.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kile kitabu sisemi propaganda, narudia, mkitaka kukiona na mambo yake, kitabu kipo na waonyesha, na mtu unafanya kabisa, we mwenyewe unajiona, na mimi sinaga khiana.
Ai bwana, mtazamaji wa Manara TV. Mimi najitoa mwanga bwana. Najitoa mwanga, tutatafuta siku nzuri kabisa tuhakikishe hiki ambacho kinazungumzwa kina ukweli kiasi gani. Mimi nataka nipotee. Yaani kama nikupotea ni kuibukia Pemba, niende Pemba huko hapo nirudi, au hata ni hapo hapo niende wapi, lakini tutalithibitisha hili.
Ndio bwana.
Tuendelee sasa.
Naam.
Kwa hicho kitabu mpaka leo unacho?
Kiko kitabu kipo na vipo vitabu vingi sana.
Safi kabisa. Okay. Sawa.
Ndio.
Sasa umetupiga linki kwenda mpaka kwenye story ya kitabu na jinsi ambavyo uchawi nini. Turudi hapa nyuma kwenye uchawi sasa hapa. Kuna sehemu bado kama hujaijaza vizuri kwamba
Na nimekuelewa vizuri. Sababu ya kuitoa hii historia ni kwamba kuna mambo mtu akiwa nayo sio mchawi, bali kuna elimu inakuwezesha mtu kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Mfano kama hili la huu mgomba, wewe unalionaje? Si jambo la kawaida.
Okay.
Kwa mtu asiyekuwa na elimu atasema yule mchawi yule.
Na kikawaida hata ya kupotea, mtu akiona mtu anapotea lazima amini ni mchawi tu.
Umeelewa vizuri eh? Mtu lazima atasema yule ni mchawi au ana majini. Lakini si kweli, ni mambo ya kielimu. Ndio maana huwaga anasema Uislamu ni dini iliyokamilika, ina kila kitu ndani yake. Ni hivyo nawaona Waislamu wanatatarika, lakini lau kama wangeujua Uislamu ulivyo kwa ukubwa wake, wasingetatarika hivi. Sasa mambo kama haya ambayo si ya kawaida kwa mtu asiyekuwa na elimu, lazima yashepu katika kundi la uchawi. Sasa uchawi, nitakutolea mfano. Umekiona kisu, Kisu unakatia nyanya, unakatia vitunguu, unakatia karoti, unakatia nyama, sio? Lakini kile kile kisu unaweza ukamuua mtu kupitia kile, ukamchoma mtu. Ni nini?
Kisu hicho.
Ni kisu kile kile. Sasa hii elimu mfano ya hichi kitabu, nikishageuza matumizi kwamba badali ya kufanya mambo mazuri nikachukua kile kitabu nikakaa nacho nikasema Januari nataka kesho asiamke, pu, nishafanya uchawi pale.
Umetoka kukata kisu kwenye nyanya na mboga, umekuja kwenye kuua sasa.
Nimeenda kuua pale, tayari nishafanya uchawi.
Uchawi.
Lakini nikachukua kile kitabu nikakuwekea mgongoni, maradhi ya Januari nitakapokitoa kitabu hiki na maradhi yake yatoke, yakatoka. Nimetumia elimu. Sijui umeelewa vizuri eh?
Ina maana umetumia hiyo katika uzuri, sio katika ubaya, ni positive way.
Katika uzuri, katika ubaya. Ehe. Sasa uchawi ni kitu chochote ambacho si cha kawaida, sawa, ukakitumia katika matumizi mabaya ya kudhuru.
Okay.
Kitu chochote ambacho si cha kawaida ukakitumia katika matumizi mabaya ya kudhuru, iko kinaingia katika kundi la uchawi.
Uchawi.
Takutolea tena mfano hai. Kuna majini aina mbili. Nilisema siku ile kuna majini wema na majini wabaya. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Hawa majini wabaya, hawa wana elimu ya uchawi. Sawa? Hawa majini wabaya wana elimu ya uchawi, wanaijua. Sasa wale wanachokifanya moja kwa moja, anaweza akakufuata Januari, akaingia ndani ya mwili wako. Baada ya kuingia ndani ya mwili wako, akakutumikisha bila ya wewe kujijua kama unatumikishwa.
Okay.
Umeelewa vizuri? Ukajikuta ukawa ni mtu ambaye ukiongea neno lolote linakuwa hapo hapo. Inawezekana ikawa huyu mtu amesomea, sababu uchawi mtu anaweza akasomea.
Kasomea kabisa.
Akasomea. Uchawi mtu anaweza akanunua. Uchawi mtu anaweza akapewa.
Au kufanya tunasema kurithi.
Na uchawi mtu anaweza akarithi.
Okay.
Yaani mfano kama wewe Januari hapa nikasema ndugu yangu, chukua hiki kitu tembea nacho. Hicho kitu mtu akikuudhi tu, fanya 1 2 3. Basi kuna jambo litamfika. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Sasa kuna huu uchawi wa kusomea. Huu ni uchawi hatari sana wa kusomea.
Wa kusomea.
Uchawi wa kusomea ni uchawi hatari, kwa sababu mtu anakuwa na elimu ya kile anachokifanya. Muogope mtu wa namna hiyo. Japokuwa asilimia kubwa leo watu wengi uchawi wao ni wa kurithi, wamerithishwa, si wa kusomea. Na ndio maana utaona sasa hivi wachawi wengi ni vijana wadogo, watoto wadogo kuliko hata wazee.
Okay.
Yaani mtu ambaye hayupo kwenye fikra zako kwamba huyu anaweza akawa mchawi, alafu ndio huyo gwiji kwenye ngoma anashika besi lile kubwa. Mtu ambaye kichwani mwako hayupo kabisa. Shehe, kuna mabinti hawa wazuri, lakini ni wanga hakuna, wanasota kwelikweli, wamerithishwa. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Sasa mtu wa namna hii Asilimia kubwa wako wengine wanafanya na hawapendi,
Wanalazimishwa sasa.
wanalazimishwa, anajikuta kashaingia tayari katika kazi, na kwa kuwa ni uchawi bado zinatumika tena njia za kichawi kumkubalisha, kumfanya ipende ile kazi.
Okay.
Umeelewa vizuri? Na asilimia kubwa wachawi, kwa sababu sisi katika kazi zetu anakuja mtu unamtibu, akishapona, akishakaa sawa, wale waliomfanyia yale wanakuja, kwa nini umefanya hivi?
Kwa wakati unafanya wale wanajua.
Wanajua. Na mara nyingine wanakuja hata hujamaliza, umempokea tu mtu anakuja, bwana, tunakujua, tunaomba huyu muache. Wachawi si wanaambizana? Yaani ilivyo kama ambavyo sisi tunakaa tunajadili marais wa nchi, tunaweza tukamjadili rais wa Ethiopia, tunamfahamu, lakini yeye sisi hatufahamu
Okay.
kutokana na ukubwa wake. Na ndio hivyo hivyo wachawi wakikaa wanasema, jamani, Morogoro kuna shehe fulani kiboko yule, hakikisha mgonjwa wako au mtu wako, samahani, kumradhi, sio mgonjwa, mtu wako hafiki kwa yule. Au jamani, kuna shehe fulani sehemu fulani, kuna shehe fulani sehemu fulani, kuna huyu yuko sehemu fulani, kuna yuko sehemu fulani. Hawa tuhakikishe mpaka mwezi fulani amekufa mmoja, ili kazi zetu ziwe rahisi. Kwa hiyo unaweza ukapita sehemu hujui, lakini wanakujua yule anapita.
Anapita.
Labda uwe sasa na wewe na macho, ukiwaona unajua wale pale.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Sasa katika upande huo, wakati mwingine wanakufuata wanakwambia. Sasa wakati wa mazungumzo pale, unaweza ukawatoza nguvu, ukatumia nguvu zako ukambana pale, yule anakwambia kwa bwana, sasa bwana, mimi nimelazimishwa, kama wataka kuniadhibu usiniadhibu mimi, kamwadhibu yule. Na mchawi amrithishi mtoto au mjukuu wake mchawi akiwa si kwamba amekufa, vitu ndo vimvae. Mchawi anamrithisha mtoto wake mchawi uchawi akiwa yuko hai, na huenda akawa ana hata dalili ya kufa.
Okay.
Yaani kuna mzazi anajua mwanangu mchawi na mimi ndo nimemfundisha uchawi. Kwa yeye anakuwa kazi yake ni kumprotect yule mtoto. Yakimshinda anamrudia mama, kuna yule kanishinda. Mamake anampa njia, sasa fanya moja, fanya mbili, fanya tatu.
Okay. Sasa uchawi upo aina nyingi sana, lakini watu wengi ambao wanadhaniwa ni wachawi, japokuwa hii huwezi kumgundua direct, lakini watu wengi kutokana tuna vitu ambavyo vinaendelea kawaida ni kwamba wachawi wengi huwa hawana mafanikio ambayo yanaonekana waziwazi.
Ndio.
Yaani mchawi unaweza kumkuta ni mchawi kweli kweli sehemu fulani, lakini hata nyumba nzuri hana. Kuna siri gani kati ya mafanikio na mchawi, vitu viwili kutengana katika macho ya kawaida, au ni ni matajiri kwenye utofauti ambao sisi tunauona kikawaida?
Kwanza jamhuri ya wachawi ni kubwa kuliko watu tunavyofikiria. Hii dunia unavyoiona, humu ndani kuna mambo mengi sana yanaendelea. Ni kwamba hatuna macho. Ni kwamba hatuna macho. Jamhuri ya wachawi ni kubwa mno, sio kama ambavyo watu tunavyofikiria. Utamsikia mtu amekwambia nimemkamata mchawi, nimemnyoa, kacha. Hivi kweli nywele zinahusiana vipi na uchawi? Ukamnyoa mtu basi ndo kaacha uchawi? Vile ni vitu vya kufikirika. Kumfanya mtu aache uchawi sio mchezo.
Mchezo unanogewa kule.
Kumfanya mtu akaachana na uchawi sio maskhara.
Kilichomfanya huyu kuroga sio nywele. Wewe unaenda kumnyoa nywele, nywele zinahusiana vipi na kuroga kwake? Hakuna wachawi wenye vipara. Ah, sasa umemkamata na kipara, unamtoaje uchawi? Jamhuri ya wachawi ni kubwa kuliko watu tunavyofikiria. Mara nyingi watu tunavidogesha vitu. Nataka nikwambie ukweli, kuna watu wana haslo kuwa wachawi. Kama unavyoona kuna watu wanapambana kuwa matajiri na kuna watu wanapambana ili wawe wachawi. Kila siku anaenda anaomba, mzee fulani bwana, nakuomba niingize kwenye chama, nakuomba mzee niingize kwenye chama, nakuomba. Mzee anaenda kwenye kabineti yake, jamani, vipi mnamuonaje huyu? Ah, yule hapana, yule
Bado.
bado yule. Hapa kuna hili la, kuna uhusiano gani wa umasikini na wachawi? Si wachawi wote ni maskini. Kuna matajiri wakubwa na ni wachawi. Ndio maana nikasema jamhuri ya wachawi ni kubwa, malimwengu ya wachawi ni kubwa, shekhe, ni kubwa mno. Mtu tajiri ana kila kitu na mwanga, anaroga tena chawi kweli kweli. Na kuna mtu masikini hana kitu chochote
Na bado anaroga.
na bado anaroga. Asikudanganye mtu kwamba wachawi hawapendi mafanikio. Uongo. Wanayapenda.
Sasa kwa nini hawayapati na wana uwezo wa kufanya vingi?
Suala la mafanikio ni la Mungu, si la nguvu zake. Uchawi ni kitu tu kipo, lakini suala la hela na kutokuwa na hela si la binadamu, ni la Mungu. Mchawi ana kanuni zake. Asikudanganye mtu, mchawi ukimwekea hela aibi. Uongo shekhe, chumbani kwako hela ficha, nakwambia. Nakwambia.
Mchawi hawezi kuiba hela.
Nakwambia wanaiba.
Wanaiba.
Wewe hujawahi kusikia mtu nimeweka hela zangu ndani kwangu afu zimepotea? Hujisikia hiyo? Wachawi wanaiba shekhe. Na sasa hivi kuna uchawi, mtu anaingia benki, anafungua, anachukua hela anaondoka.
Mpaka benki.
Mtu anaingia ndani kwako shekhe, anajua leo Januari, leo kapata hela leo. Huyu ngojea anambizia akitoka au yuko ndani.
Umuoni.
Shekhe anakuja anaingia chwaka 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 kwa
Mbona kuna 200,000 mbaki 100,000.
Imebaki 160,000 eh. Hii hela imeenda wapi?
Kumbe tayari hapo.
Sasa wafikiri hao chuma ulete kwani wakina nani? Malaika, si wachawi hawa.
Okay.
Haya mambo sijui, ndio maana nasema hivi, watu wanasijui wana fikra gani, elimu hakuna. Uchawi una matabaka. Kuna mchawi akimwona mchawi mwenzie hivi anapiga saruti. Yaani kuna mchawi akimwona mwenzie hivi anapiga saluti kwamba yule mwamba Kigogo.
kigogo.
Sasa ilivyo, ndio maana nikasema uchawi uko katika upande wa matabaka. Kuna mtu anaweza akawa na kitu tu anatembea nacho mfukoni. Umeelewa eh? Mfano muone hizi pete hizi. Hizi pete. Kuna mtu uchawi wake ni pete. Ndio maana nikarudia, narudia, uchawi ni kitu ambacho si cha kawaida lakini chenye madhara, kinachodhuru. Hiyo ni tafsiri rahisi ya uchawi. Kuna mtu ana pete yake shekhe. Hii pete akiisemea tu pu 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 pu, pu unadhurika. Akikuonyeshea tu unadhurika. Au akikugusa tu akiongea maneno yake kwa kuwa kaivaa unadhurika. Kuna mwingine huyu pia naye ni mchawi huyu, kumbuka hilo eh.
Okay.
Si anadhuru mwanga huyu. Kuna mwingine kitu kiko mfukoni, kuna mwingine kiko ndani. Umeelewa vizuri? Alafu sasa kuna ile migwiji yenyewe ambayo inaunda kwa mikono yao, inamtuma huyu, wewe nenda leo Mwanza, kuna mtu fulani mlete hapa leo pale afagie.
Umelala zako ndani, umeamka umejikuta upo nje.
Kwanza umechoka kweli kweli. Yule anatoka anaenda kule, anamchukua yule, anakuja naye hapa, wanakufanya wanavyotaka wao, unarudishwa. Wachawi ni jamhuri kubwa, wale wanakaa wanapanga kabisa, jamani, dunia inaenda hivi, tufanye nini? Sasa hizi matabaka haya, uchawi mwekundu, uchawi mweusi, ni kutokana na nguvu ya jini mwenye lile tabaka, kwa sababu tabaka lolote la uchawi linashikiliwa na jini. Kuna jini ambaye yeye ndio analiongoza lile, wanatumia nguvu zake.
Okay.
Kwa hiyo una tabaka hili jekundu, basi kuna jini fulani ndo kalikamata lile tabaka, yeye ndo anamiliki lile tabaka, wote wanafuata maelekezo yake kwamba sasa hivi nendeni mkafanye kitu fulani kwa watu wale, wanachukua lile wanaenda. Na utakuta tabaka moja lina maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya wachawi, wamepangana tu kwa nguvu. Akikuroga huyu, akishindwa anakuja mwingine, akishindwa anakuja mwingine, akishindwa anakuja mwingine, akishindwa anakuja mwingine. Watu wanadhani, mfano nitakutolea mikoba hii ya kichawi, si ushawahi kuisikia?
Mtu anapewa mkoba.
Mkoba anakuwa nao ndani, ule sio uchawi, vile ni vitu vyake yeye, vitendea kazi vyake yeye vya kufanyia moja mbili tatu, kama jeshi. Sawa, na wewe ni mwanajeshi ukagewa risasi, visu. Sisi tukiviiba vile, mimi nikija kwako nikivichukua vile, sio kwamba wewe utakosa msaada, kwa sababu kuna nyuma yako kuna jeshi kubwa. Sasa huyo mtu tumeuchoma mkoba, tushamaliza kila kitu. Aliyekwambia umemaliza kila kitu wewe nani? Mimi nayasema haya kwa sababu hivi vitu mimi naishi navyo, sio kwamba mchawi mimi, ila ni vitu ambavyo niko katika ulimwengu ambao shughuli zangu, wapinzani wangu wakubwa ni wachawi wa kibinadamu na wa kijini. Yaani shughuli zangu kubwa, wapinzani wangu mimi ni wachawi wa kibinadamu na wachawi wa kijini. Ko nayafahamu sana haya mambo, sio kwa kusoma, kwa kuona. Kuna nyumba tukipita nakwambia ile nyumba pale, ule ni uwanja wa wachawi. Pale kuna magorofa na magorofa ya wachawi. Umeona Manzese ile? Na kutoa kidogo nje ya mada. Umeona Manzese ile? Manzese ule ni mji wa majini.
Manzese.
Pale kuna magorofa ya majini pale. Maloshen na maloshen pale. Majini wa pale ni weupe.
Wanaishi majini pale.
Pale kuna mji mkubwa wa majini Manzese. Wenye macho wananielewa pale Manzese. Sasa wewe usione ajabu ule kuwa ni mji wa majini. Wewe si unajua majini wapo duniani? Wanaishi wapi?
Sasa kama pale ni mji wa majini, ina maana binadamu wa kawaida na majini wanaishi pamoja.
Wanaweza kuishi pamoja.
Umeona choo hiki? Sawa? Au kile. Au kile. Yaani vyoo duniani kote. Vyoo vina majini hawa.
Oh yeah.
Khubuthi na khabaith. Shekhe, hata ukijenge kwa almasi, kwa dhahabu, lazima hawa wawili wawepo. Na ndio maana sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, unapotaka kuingia chooni tanguliza kwanza mguu wa kushoto, kisha sema haya, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kisha ingia. Ee Mola we, najikinga kwako kutokana na hawa majini wawili, khubuthi na khabaith. Ni jini la kike na la kiume. Hawa watu wanaoanguka vyooni hawa, ukimuuliza hana sababu, anajikuta yuko chini tu, anakupiga mtama. Mimi kuna siku shekhe, niko sehemu, kuna binti akaingia chooni, mimi niko pale, yule binti anataka kutoka, anavutwa.
Unaona hivi?
Naona binti apiga kelele, jamani we! Ndio mimi nikamwambia mwachilieni, wakamwachia. Lakini kile kitendo cha kumvuta peke yake kile, wakampa maradhi makubwa. Kile kitendo cha kumvuta peke yake wakampa maradhi makubwa.